Yetu Sakina Walioka, na tukihitaji mambo kadhaa kuhusiana na story ambazo zina trend mtandaoni kuhusiana na mastaa wetu, lazima kidogo tukuone uweze kutupa mawili matatu. Kwanza hongera sana na kuona upo kwa Nacharo.
Na asante sana na hongera hiyo ni ya wanawake wote wanaojiamini, kwa sababu lazima tupitie kwa Nacharo, lakini pia na wanaume siku hizi. Mkiwa mnataka boxer ambayo imekukaa vyema, maana nyinyi siku hizi mna mlegezo wenu, mnatulegezega boxer yenu haieleweki. Sasa hivi ili utulegezee lazima uwe na kitu cha Nacharo, ndio unalegeza pale, tunakuelewa wanawake. Wawe wa mama wawe wa dada, tunakuelewa ukiwa na Nacharo boxer au na Nacharo underwear sisi ambazo tumekuwa tukizivaa na mambo yanakuwa ng'ari ng'ari.
Kubwa zaidi ambalo limenifanya nikuulize ni kuhusiana na ndoa ya Dulla Makabila. Utakuwa umeiona pia. Taarifa za ndani zinasema haikuwa ndoa ambayo imefuata sheria na ni ndoa ambayo haieleweki eleweki, ndoa ya kimtandao. Kwako mama yetu unalionaje lile?
Ndoa ya kimtandao, sheria kivipi? Sijaelewa. Nilivyoona mimi, tumeona picha kwa sababu sikuwepo, sikuwa shuhuda. Kwa hiyo ukiniuliza kaoa kweli au alikuwa anaigiza, kwa sababu wale ni waigizaji wote. Yule mmoja ni mwigizaji wa tamthilia, yeye ni musician. Na musician anaweza akafanya vile kwa ajili ya wimbo wake, lakini vile bibie naye yuko katika tamthilia anafanya. Kwa hiyo anaweza akafanya vile kwa ajili ya tamthilia yao. Vyovyote vinawezekana, lakini kama ni ndoa kweli, sisi tumemwona yule kavaa ndoa nguo ya kwamba kama ni ndoa ya Kiislamu imepita. Kwa hiyo kama shehe alikuwepo akaweka ubani, taratibu zikafuatwa, basi ni ndoa. Lakini kama waliigiza tu kwa nguo, basi ni maigizo.
Hivi ni sahihi kwa mwanamke ambaye alishawahi kuolewa hakupewa talaka na akafunga ndoa nyingine tena, kama ambavyo taarifa zinasema kwa Zailisa kwamba alikuwa na ndoa na hakupewa talaka lakini akaja kufunga ndoa nyingine na Dulla Makabila?
Kama hakupewa talaka alikotoka, na kama ilikuwa ni ndoa ya dini ile ambayo ameolewa nayo tena, basi hiyo sio ndoa kama hakupewa talaka. Lakini pia talaka zina taratibu yake nafikiri. Wana maana ile inaweza ikatoka moja, lakini maana talaka ziwe tatu. Lakini hata ikiwa moja, kama muda umepita, inakuwa moja kwa moja tayari ameachwa. Kwa hiyo kama na yeye huyo alikuwa amemuoa, amemwacha talaka moja, alafu akumrudia kwa muda wote umepita wa eda yake, basi anaruhusiwa kuolewa. Lakini sheria zaidi wanajua masheria, lakini hiyo mimi ndo najua kwamba kama eda yake imeisha, basi that means anaruhusiwa kuolewa. Zikiisha tatu ndipo mpaka aolewe tena na mwanamume mwingine, kisha ndio labda aolewe na yule mwanamume wake wa kwanza. Lakini kama akupewa hizo talaka tatu, iwe tatu iwe moja, lakini miezi mitatu imepita ile ya eda, kama kuna siku zake maalum zikipita hizo, basi ruksa yeye kuchukuliwa mzigo na mtu yeyote. Hata wewe unachukua dogo, unaoa yeye.
Mashallah. Sawa. Ili la reality show ya Kajala na Paula utakuwa pia umeiona. Kajala ni kama amejaribu kuumizwa na amempata mtoto wake analia, anajutia yale ambayo alikuwa akiyafanya huko nyuma kwenye mahusiano yake na Harmonize. Wewe kama mzazi, maisha ambayo anapitia Paula na mama yake, unadhani ni sahihi kuendelea vile ambavyo wanaishi au kuna namna fulani ambayo Kajala aliwahi kukosea huko nyuma na tayari ameshafanya makosa kwa mtoto wake?
Mbona mnanitaka ugomvi na watu jamani? Kama mama. Kama mama, mimi ni mama pia ambaye kama Kajala na mimi nilizaa mtoto, niko binti bado. Na binti mkubwa tu. Nadhani mnamfahamu wengine. Kwa hiyo na mimi kama yeye, na mimi nilipata kupata mtoto mapema. Kwa hiyo mimi nadhani misingi sahihi ya nini uishije na mtoto wako unaifanya mama. Lakini kuna taratibu ambazo za kimagharibi, kuna taratibu ambazo za sisi wa Afrika. Waafrika tuna culture yetu. Kwa hiyo tuna misingi sahihi ya kuishi na mabinti zetu. Na hiyo tumefundishwa na wazee wetu. Hata sisi tumekuwa hivyo. Kwa hiyo tulipata watoto labda mapema, lakini pia kuna labda tulikosea, lakini wazee wetu waliumia, lakini mtoto wako huwezi ukampoteza ukafanya chochote ukafanya nini. Lakini waliumia wazee wetu, tuliwaumiza labda kwa wakati huo. Kwa hiyo mzazi wa kweli kufurahia chochote kibaya anachofanya binti yako hakipendezi. Ila kila mtu na lifestyle yake. Life ya Afrika tunaishi kitamaduni zetu za hekima, busara, mtoto wa fulani kafanya hivi, nini kafanya hivi. Tamaduni za kimagharibi kumleta boyfriend wako, mama boyfriend, this is my boyfriend, you know what, you know what, it's normal. Lakini sisi kuniletea mimi boyfriend, mimi yule mtoto wangu, si aniletee boyfriend wake hapa saa hizi. Hata kama mimi niliteleza hawezi kusubutu.
au afanye kitu cha ajabu madrama yake, yani nitalia na yeye, nitafanyaje na yeye? Na ndio maana kila mtu ana taratibu zangu. Mimi mtoto wangu kuna vitu hawezi kufanya, sitaki. Na yuko ana kazi yake sasa hivi, anakula mwenyewe, anaweza kala mwenyewe akiwa kwenye rufu yangu, anakuwa bado ana taratibu zangu. Lakini sasa hizi anakaa mwenyewe Zanzibar, kuna kazi amepata anafanya Zanzibar, yuko Zanzibar, lakini bado anajua kwamba hiki nikifanya mamangu huko moto atauwasha. Unaona, moto atauwasha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hiki sitaki straight hivi. Kweli tunatafuta fame, tunatafuta nini, tunatafuta nini. Sisemi Kajala anakosea, ndio lifestyle aliochagua labda ya kimagharibi. Unaona eh? Lakini kwa tamaduni za Kiafrika hauwezi ukaacha mtoto tu aende ende tu, anakwambia kama mtoto yani mbuzi alokosa machungu. No, you can't. Kwa hiyo kila mtu na life yake. Yeye ameamua kuchagua ile, sawa, haki yake, ndio alivyoamua, lakini labda tu anatafuta pesa, umeona eh? Lakini usikute baba mtu anaumia mpaka basi, bibi mtu, shangazi mtu anaumia, lakini hawana jinsi. Kwa hiyo ni maisha ambayo labda mama mwenyewe kwa sababu kamlea mwanaye, akiamua kufanya anafanya, labda ndo wanakuwa pamoja.
Kuna namna ambavyo sakata lilokuwa linamkumba mtoto wako lilikurudisha nyuma kisaikolojia, lakini pia kwenye kazi zako kuna namna ambavyo lilikuharibia.
Sana nilishaki sana sana, mabosi wangu wanajua tokea mtoto wangu alipotaka kunichanganya kuna kipindi mpaka mabosi wangu waliingilia kati. Sasa anataka kunifanyia nini huyu? Kwa sababu mimi mnanijua siku nyingi niko, lakini kuna vitu sitaki kufanya. Sitaki kufanya sio kwa sababu siwezi au nimezeeka. Samia hata 50 sijafika. Kwa hiyo naweza kufanya drama yoyote toka enzi hizo nilizokuwa nimeingia Clouds na miaka 24 sijui. Unaona? Mpaka leo hii niko kitu cha 40 now. Unaona, nimekaa bado sijafanya drama yoyote. Yaani kuna maisha yangu nilizaa mapema, lakini bado kuna misingi yangu kwamba hili siwezi kufanya kwa ajili ya nature ya Afrika. Wazazi, wazee wanaokuheshimu watu, tamaduni, mila na desturi. Kuna vitu tunafanya behind the camera. Of course tunafanya, hakuna mtoto ambaye hawezi kufanya kitu kibaya, mwingine anafanya, lakini tunafanya kwa wizi. Ndio hivyo inavyokuwa.
Mtoto wako ulimwambia nini sasa?
Nilimsema na wewe nyuma ya kamera nikimsema, na ndio maana unaona kuna vitu fulani na mlimit anafanya afanyi, au unaona anaweza akafanya akaweka picha yake saa hizi, saa baada ya dakika 5 akaitoa. Nishaiona, kunambia upesi. Nikitoka hapa pale kafuti. Upesi nikiona. Kwa hiyo bado namwangalia mpaka nitakapomuona. Ninavyojua sisi tamaduni za Waafrika, sisi Tanzania na wengine Afrika, mlango ugongwe, kuna vitu vitaenda mahali italipwa. Huyu binti sasa rasmi anatoka, mume wake yule yuko huru, afanye huko kwa mumewe. Lakini mimi na familia yangu hauwezi kututia aibu kwa flag ya jina letu.
Sawa. Tumalizie na hili labda. Unadhani vijana wengi sasa hivi wanafeli wapi kwenye mahusiano yao? Mahusiano ya vijana ni kama yanaishia sana katikati kipindi hiki, zama hizi. Unadhani wanakwama wapi?
Kwa sababu wanataka hela, wengine hawataki mapenzi. Hakuna mapenzi, nataka vidredi vyako nimevipenda, umezimia sijui kitu chako gani hivyo yani. Hakuna real love yani, natoka moyoni kwamba za sisi tulikuwa nikimzimia namzimia brother meni wangu namzimia kwa ajili ya vifaa namzimia kwa sababu akidunda ile mimi na huku na garagara. Lakini siku hizi pochi lipo pale, nataka hela basi unaenda tu. Hata kama mtu not kwenye moyo wewe unafuata tela tu kwa sababu nataka nipate hela. Sisi hatukuwa hivyo. Mimi naheshimu sana mapenzi na napenda sana kumpenda mtu. Aidha nikiamua kuwa naye, aidha nimependa kitu fulani au nimempenda yeye. Na zamani haswa ndio ilikuwa kwamba nampenda gentleman wangu mmoja hivi na nini na nini. Lakini saa hizi wakati mwingine labda heshima, dini na vitu vingine ndivyo tunavyofanya.
Kabisa. Mimi nikushukuru sana.
Yeah.
Sakina, tumalizie na hili hapa.
Asante sana.
Kwa faida ya watazamaji, labda wewe ni mtangazaji wa muda mrefu na tumeona mambo mengi ambayo yanabadilika sasa hivi kwenye industry yetu. Hili la watangazaji kwa wanahama katika vituo tofauti tofauti, yani unaona mwaka mmoja akahamia huku kama ilivyotokea juzi watangazaji kutoka EFM wakaenda Wasafi. Kwa upande wako wewe hili unalizungumziaje?
Sema je, leo mmeamua kunichonganisha ili watu wanichambe huko vizuri. Lakini sawa, mimi niko kwa ajili ya kuchambwa. Na wacha wanichambe. Kuhama sehemu moja kwenda nyingine tulianza kuiona kwenye bendi za music. Wanafanya hivyo. Nafikiri ni maslahi. Kwa hiyo mtu akifanya maslahi yake kwenda huku, mwingine anaona kwamba ameshafanya kazi mpaka saa hizi. Kwenye media nipo na mimi umri wangu labda ushakata, niko 50 na kitu au niko ngapi huku nazeeka, sijafanya kitu fulani.
Saizi muda wa kujilipua tu. Wacha nijilipue nikale maisha ya uzeeni. Kwa hiyo labda mtu yuko huru maslahi kufanya hivyo.
Kuna ile ambalo linalalamikiwa sana Tanzania, inasemekana hatuzalishi watangazaji ambao wamekuiva, ambao wanaweza kufanya katika vituo vikubwa kama BBC, CNN huko wanatokea wa Kenya, lakini sio Tanzania. Pengine media za Tanzania tunafeli wapi sasa?
Mbona tulikuwa tunawatoa sana? Tanzania imewapeleka watu wengi kwa BBC sijui wapi. Mbona wapo wengi mno, kina Charles Hillary, kina nani, kina Zura Yunus tu wenyewe wa juzi juzi na wengine wapi? Wapya. Wapi? Hivi hakuna wapya? Mbona kuna wapya wapya kidogo? Wapo wapya, wapo. Sema hivi. Sasa hivi unaona danadana nyingi, mambo mengi, ndio hivyo watu, yani mtu yeyote yule anaweza akawa, yani ethics zile za ABC hamna tena, mtu shule hamna tena, yeyote anaweza akawa mtangazaji. Sasa si unajua kuna mtangazaji una nani zake, ABC zake, kama zijafuatwa utachukuliwa uende BBC. Kama umechukuliwa tu hapo, haya kipaji hicho hapo fanya, utaenda BBC unafanya nini?
Pengine labda media za Tanzania zinalipa vizuri sasa hivi.
Ya hilo pia lipo, wanalipa vizuri, maslahi pia yapo, maslahi yapo, waliokuwa wameenda zao shule na yani waliokuwa wameenda shule zao za hii media au majournalist wapo ambao wanafanya vizuri, na media kweli zinalipa vizuri, japo sio zote, lakini kuna zipo ambazo zinafanya vizuri na watu wanafanya mambo yao. Kwa hiyo pia anaona niende huko kufanya nini, labda kwa sababu ukaenda kule kuna magharama mengine, kuna kodi, kuna manini atakatwa, lakini hapa nyumbani kwao yuko na kipato ndio kile kile au kimeongezeka kidogo, lakini kule kitakatwa sana, hapa kitakatwa.
Hizi beef ambazo zinaonekana kati ya media A na media B zina faida kwa industry yetu ama unaziona zina?
Hazina faida, hazina faida kwa sababu mimi naona kwanza kama vile kuna watu wanataka kuua badala ya kubomoa, yani kujenga. Wanataka kuua kwa sababu media nafikiri zamani zilikuwa zina hiyo upendo, tuliwaona kina wazee wetu.